Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo tumeucheza, lakini huku tukiwa na majonzi ya kuondokewa kwa kapiteni msaidizi mwenza wake na mtoto ambao ametangulia mbele ya haki, na ushindi huu wa 1-0 dhidi ya Namungo tunaodedicate moja kwa moja kwa aliyetangulia, kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye mchumba wake yule na mtoto, na hii ikiwa wachezaji wakiwa wanajua lile alilokuwa wakilifanya, ingawaje mchezo ulikuwa kidogo unaona pesi yake ilikuwa sio ile tough kama mwanzo, lakini baadaye umekuja kubadilika, na pia tushukuru tumepata ushindi ambao unatuweka kidogo na imani ya kwamba hizi alama 4 huenda ikawa tukawa sehemu katika wale ambao watasonga mbeleni. Lakini kikubwa tu tushukuru shirikisho na namna ambavyo wapenzi, mashabiki na wanachama wamejitokeza, kwa namna vile ambavyo hata viingilio vimepanda na hata unaona majukwaa yameitikia na watu wameitika kwa sababu ya brand bora Afrika Mashariki leo ilikuwa inacheza. Na mechi ya kwanza watu walileta maneno, lakini mechi hii tumekuja wenyewe na matokeo yamepatikana. Naamini kabisa inshallah kwa lolote lililojema litaendelea kurindima hapa hapa Amani Zanzibar. Lakini kikubwa tuwaambie tu wanachama, mpira sio chumvi, na wachezaji wanapokuwa wamechoka katika mwenendo, wachezaji wengine wote ambao wamesajiliwa kwenye kikosi wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo lazima tuwape time, tufanye subra kwa wachezaji. Kukosea ni sehemu katika mchezo wa mpira wa miguu. Kama hakuna kukosea basi timu zingekuwa hazifungwi. Lakini tuwe na subra kwa wale wachezaji ambao hawadelivi, ni sehemu katika mchezo, na tuwajengee imani na upendo kwa lile ambalo linaweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo Zanzibar wametisha full house. Mwenyewe wanasema michezo yote inajaza, lakini huu umetia fora.